Ndio hiyo sasa. Mambo yanaenda. Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Shalom.
Shalom. Mimi ni Muislamu lakini na amani.
Ndio, haina shida. Amen.
Nakuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya maji ya birika.
Birika. Ndio.
Mimi nimetokea Dar es Salaam, wilaya ya Temeke.
Ehe. Temeke.
Hapa nilikuja tangu siku ya Jumatano.
Ndio.
Nimefika hapa na maumivu yangu na matatizo yangu, lakini sasa hivi sina maumivu.
Mungu wa mahali hapa anajua.
Haya maji ya birika mimi nililetewa na mama yangu. Mama yangu yuko pale, huwa anakuja hapa kanisani.
Ah, nimeshamfa.
Aliniletea, nilijifungua kwa operation, mtoto akawa ananisumbua kila akinyonya anatapika. Namshukuru sana Onesmo, sijui kama yuko hapa.
Yupo?
Asante sana, ni mwanangu.
Oh.
Nashukuru, niligombea sana uhai wa mwanangu lakini haikuwa riziki.
Oh.
Alifariki, lakini jibu la mwisho alilonipa aliniambia njoo mlete huyo mtoto haraka sana. Kwa kweli hapakuwa na nauli.
Ndio.
Nilikuwa natoa mpaka kadi yangu ya gari, nampa mtu namwambia nipe 100,000 kwa riba, nikishindwa chukua gari ya milioni 30.
Ah.
Lakini sikupata. Hivi nilivyofika hapa, siku naingia kwenye basi nikasema namba 7 ni mwamba, ile ni namba haijawahi.
Yeah! Shetani umekwisha, maana tutakupiga kichwa, maana tutakanyaga tumbo, maana tutakupiga, tutakutikisa. Kaburi litatapika waliokufa, wataishi tena, wataishi tena. Kaburi umaskini itawachia huru, alafu watakuwa tena na mafanikio.
Kwenye basi mwanangu kanishikilia mkono huu napanda hivi, nasema umeshindwa shetani, medali nishatoka nyumbani kwangu, hapa namba 7 anawahusu.
Oh. Yeah.
Maji ya birika yamefanya niwajue watu wangu. Maji ya birika, kumbe nilikuwa sina marafiki, nina maadui.
Ah.
Sina mtu sasa hivi, wananiogopa, sijui nimevaa moto.
Umevaa moto wewe.
Mume wangu ananiambia, au mke wangu unapiga sana haya maji, mbona hata watu hawatutaki? Nikamwambia wacha, walio wa kwetu tutawajua. Siku moja nimelala usiku, nikaona mtu ameshika dirishani kwangu hivi. Sikumjua kwa sura, lakini alikuwa ni mwanamke. Ananifanyia oh, ni baada ya kufiwa na mwanangu.
Ndio.
Anafanya oh, oh, oh. Nikamwambia mwanangu, nilikuwa nimelala na mwanangu, nikamwambia hebu leta yale maji ya nabii namba 7.
Hebu sema hebu leta, hebu leta.
Nikachukua bomba la sindano nikayafyonza.
Ukayavuta.
Nikapiga shindo katika jina la Yesu na kumwagia.
Oh my God. Hey! Mjanja huyu mtoto wa namba 7 huyu.
Nikamwambia na kumwagia moto, sio maji hayo. Ndani ya dakika 3 nabii namba 7 nakwambia haya maji ni hatari.
Mama, mama, mama.
Ndani ya dakika 3 nyumba ya jirani nikasikia pepe, pepe, ilikuwa saa 8 ya usiku. Yaani mtu kasukuma mlango halafu akakwaa kama vyombo. Mwanangu akaniambia mama umesikia? Nikamwambia maji ya namba 7.
Fire! Hallelujah! Ay, ay, ay.
Alikuwa ni rafiki yangu mpenzi, alikuwa amenisindikiza mpaka hospitali kwenda kufanyia operation, kumbe ndio alikuwa ananimaliza.
Ah.
Kuanzia siku hiyo, na siku hiyo tumetoka kuongea, mwenzangu umeamka? Nikamwambia si jambo. Maendeleo? Nikamwambia naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Siku niliyomwagia yale maji usiku, mpaka leo hakuna salamu.
Hakuna salamu tena.
Hakuna salamu. Hakuna salamu. Nikasema nitapigania nikaone haya Maji.
Naenda kuona penye chemichemi yenyewe.
Nikasema mpaka niende. Hivi namba 7 unavyoniona. Namba 7 ni namba haigawanyiki.
Yeah!
Yaani kama mtu unamkubali namba 7, fanya hivi mkono wako alafu weka hivi.
Yeah, hivi alafu hivi.
Kabisa.
Wewe.
Mume wangu ni swala 5. Lakini usiku akilala, mke wangu vile vimaji fiko wapi?
Yeah.
Alafu kitu kingine, vile vimaji vimerudisha heshima ya ndoa.
Yeah, yeah.
Hallelujah. Namba 7. Ilikuwa tunaishi mtu na ndugu, kwa vile nimemzoea mume wangu, nikawa mwalimu wa saikolojia kwake.
Okay.
Kunywa vile vimaji, amekuwa kijana na nina wivu balaa.
Yeah!
Hallelujah. Tusiwe wachoyo kusema kile tunachofanikiwa.
Ndio, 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 ndio.
Usipigane na adui kanisani, pigana hata kule. Ukimsikia mtu anamsema namba 7, pambana naye, mwambie ushindwe. Usimpige makofi, mwambie shindwa, inatosha.
Ile maji yeye amechukua akavuta, alafu mjanja na nani lake.
Nalalaga nalo chini ya mto. Nikiona maruerue, maana kuna saa mwili unasisimka, nasema mmeanza.
Ngoja. Oh, yo, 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 yo. Oh, oh.
Mimi Mungu hakunijalia uzazi na mtoto mmoja tu, lakini alhamdulillah nashukuru.
Ah, ndio.
Ninalea watoto, nalea mpaka wa mtaani.
Ndio.
Nilikuwa nina uwezo, nasafiri mpaka China, nafanya biashara, lakini sio kufilisika, ni kuishiwa.
Ah. Ah.
Mume wangu alizoea pesa, imebidi nirudi niwe mwalimu wake, nimwambie pesa ni mgeni, anakuja na kuondoka na kwenda kwa mwingine.
Ah. Ndio. Sawa.
Usifedheheke, zinaweza zikarudi
Oh, zinaweza zikaja tena.
kabisa. Mpaka nashindwa kusafiri kwa ajili ya kumwacha mume wangu muda mrefu. Mimi nitafanyaje hii? Namwambia sikiliza, usiangalie kesho, tuiangalie leo kwanza.
Hallelujah.
Mpaka mume wangu mimi ameamua, sijazaa naye, yeye ni mtu mkubwa serikalini lakini mstaafu.
Yeah.
Ananiambia kabisa, wewe mwanamke ulikuwa wapi muda mrefu?
Oh.
Zawadi ninayokuachia ni nyumba, na kununulia nyumba hii hapa na gari ya kutembelea mke wangu siteseke.
Mm.
Kanunulia nyumba milioni 40 na gari milioni 30. Ananiambia watoto sitaki wasumbue, maana na watoto wengine.
Ndio.
Nawaambia hivi vitu vya kidunia mimi sihangaiki, mimi naiangalia.
Ndio. Mm.
Basi sasa nimekuja hapa na kukuja naondoka na maji ya birika, na nimekuja nilikuwa naumwa lakini narudi mzima.
Mm. Ndio. Ah, basi come on.
Nilienda kufanya ultrasound, wananiambia una mirija ni ya vikwazo namba 7 mpaka nafika hapa.
Nilikuwa yote
Hivi nimesaidiwa na nauli laki hii 40,000 ndio nilienda kufanya ultrasound.
moja.
Nikaona unaona shetani ameanza kumaliza pesa zangu ili nisiende. Imebaki 60, nikasema hii naondoka nayo. Kila nikitaka kuja huku kanisani siku ya Jumatano mara zipu imekatika. Yaani ni vikwazo tu.
Yeah.
Leo nakuja eti kiatu kinanikatikia.
Eti kweli.
Nikasema hakuna, kama mimi nikiingia kanisani unabaki nje, leo hautakuwepo, njia yangu ni nyeupe.
Yeah, yeah. Ah, kweli amepona kila kitu. Yaani amepona kila kitu.
Namba 7 nimefilisika.
Mm.
Nimefilisika lakini na imani nitanyanyuka.
Kabisa. Leo ngoja uchukue tena maji ya birika.
Nitanyanyuka kabisa, nitanyanyuka. Na kuna kabiashara naenda kukafanya huku mbele huku. Sitaki nikasemee, nataka nije nikatolee ushuhuda.
Sawa? Yeah.
Nataka nimuone mwanangu Onesmo. Usijali mwanangu, niko pamoja nawe. Nilikuwa sikujui, Kila nikifika nionyeshe Onesimo. Aliniombea mwanangu mpaka usiku.
Oh.
Niombee, niombee, mwanangu anatapika maziwa. Anatapika, akaniambia mama, hayo mbona ni mapepo. Akimwombea nakaa siku 3. Nilichokuja kuharibu siku hiyo simu haikupatikana.
Mi napenda kushuhudia kuhusu maji ya birika.
Aha.
Kama Jumapili mbili zilizopita nilikuwa naumwa ziwa upande mmoja, afu limekuwa gumu na linatoa usaha badala ya maziwa.
Aha.
Nashukuru hiyo Jumapili nimekuja kwa kuchelewa sana, nikakaa kule nyuma na somo lilikuwa linahusu maji ya birika.
Aha.
Sasa mi sisikilizi, nasikiliza, atamaliza saa ngapi nichukue maji? Na ibada ikaisha, nikachukua maji, japo alikuwa kidogo, lakini hayo yalifanya mambo makubwa. Hiyo Jumapili jioni nikaweka kidogo kwenye mfuniko, afu nikaoshea ziwa, mengine nikanywa. Asubuhi nilivyoamka sikusikia maumivu, usaha umeisha na ule ugumu pia umeisha.
Mpe Yesu tukufu, haleluya, haleluya.
Na usaha yani limekuwa gumu, maana nanyonyesha ziwa upande mmoja tu, nikawa namnyonyesha mtoto, alafu ni gumu, alafu usaha unamwagika, nasikia maumivu.
Ilikuwa inauma mpaka usaa.
Nikasema nilijiandaa mapema kuanzia saa 1 najiandaa, nikaja hapa saa 7 kwa sababu kivaa nguo naumia. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikaja hivyo hivyo nikakaa kule. Ulipomaliza nikapewa maji kidogo, hayo hayo yaliniponya, na yani badala atoke usaha ukatoka maziwa kama maziwa kabisa.
Moja kwa moja na ukamnyonyesha mtoto.
Yani asubuhi niliosha usiku, asubuhi akatoka maziwa, usaha umeisha, ule kuwa ngumu umeisha, ikatoka maziwa kama ya kawaida.
Ehe. Ngumu ule ugumu umeisha. Ehe. You are a powerful man. Shetani mbaya eh?
Shalom ana maombi wa
Ah, shalom. Wana maombi wa pa.
nina kila sababu kwa kweli ya kumwaibisha shetani. Juzi Alhamisi kuna mtoto wangu ambaye ameenda kazini.
Eh. Ehe.
Sasa alivyoenda kazini wakatoka ule muda wa saa 11.
Eh.
Wako na dada yake.
Ndio.
Sasa walivyokuwa na dada yake, niko hapo nyumbani saa 11:30.
Ehe.
Dada yake akanipigia simu akaniambia, mama, Samueli anaumwa.
Eh.
Mimi nikafikiri labda ni kifua kinamuuma kwa sababu alikuwa na shida ya kifua, lakini namshukuru Mungu Baba umemwombea kifua cha asma kimeisha.
Alikuwa na asma.
Alikuwa na asma.
Lakini sasa hivi
Yaani kama sasa hivi Jumapili mbili zimepita uliniombea hapa kupitia yeye.
yeah.
Ukaniambia unaona kama kifua kina shida, nikamwambia baba ni mtoto wangu ana asma.
Ndio, ndio. Eh.
Kwa kweli nilifika nyumbani nikamuuliza unaendelea, akaniambia mama, sijatumia dawa muda mrefu, ndio maana unaona sasa hivi siwaambii uninunulie dawa.
Ah. Haleluya, asma kwa heri. Haleluya. Aha.
Alafu sasa juzi dada yake alivyoniambia kwa Samueli anaumwa, mimi nikafikiri labda ni ile asma imerudi.
Ah. Ah. Aha.
Nikasema mbona asma imeshapona, imetoka wapi tena leo?
Eh. Ndio.
Nikawa naanza kuomba hapo nyumbani.
Ndio.
Nikamwambia mko wapi? Akaniambia niko hapa Banana, tumefika Banana.
Ah.
Nikamwambia basi ngoja nitoke barabarani.
Ah.
Nikatoka barabarani, mimi sijui hili na lile, na labda ni asma.
Ah. Aha.
Sasa kutoka barabarani na mtoto hawezi kushuka kwenye gari.
Aha.
Kumwangalia mtoto amekuwa ni kitu tofauti.
Ndio.
Jasho linamtoka mwili mzima.
Aha.
Nikamwangalia hawezi kutembea, kabidi tubebe huku, dada yake analia, anabeba huku na mimi nabeba huku.
Eh.
Tunaburuta tu.
Eh.
Kuburuta, kumbe nani driver amemwambia dada yake tupeleke hospitali. Dada yake akamwambia hapana, naomba unisaidie tufikishe pale nyumbani.
Eh. Aha.
Kama Mungu tu amemwambia usimpeleke hospitali, kamleta pale nyumbani.
Mm.
Kwanza aliponiambia hivyo hisia ikaja kwako baba.
Mm. Eh.
Nikaanza kusema nabii namba 7 najiunganisha na nabii namba 7 najiunganisha, Bwana Yesu naomba unisaidie.
Oh.
Basi tukaburuta mtoto tukafikisha pale nyumbani.
Eh.
Kitu cha kwanza nilichofanya nilichukua maji ya birika nikamnywesha, hajitambui, nikamnywesha.
Eh. Eh. Unakuanga na maji ya birika nyumbani tu.
Ndio baba, nikamnywesha, nikachukua mengine nikamwagia kichwani, nikasema najua ni roho la malipizi linakusumbua kuanzia sasa na kutenganisha, lakini hisia niko kama niko na wewe pale nyumbani.
Okay, aha. Ah. Mm. Aha.
Basi nikamwagia kichwani, nikamnawisha uso mpaka kwenye viatu, nikamvua soksi, nikampaka kwenye unyayo wa viatu wa mguu, nikasema nakutenganisha, huna mamlaka.
Eh, wa miguu. Eh. Ehe.
Saa hiyo nilivyomaliza nikaichukua simu baba, nikakupigia.
Eh. Ulinipigia na mimi?
Nilikupigia nikamwambia baba, naomba unisaidie, mtoto amezimia.
Aha.
Sasa mtoto kumchukua, nikamuuliza imekuwa kuaje? Akaniambia
Aha, baada ya kunipigia.
Saa hiyo ukapokea simu, ukamwombea, ukamwombea.
Nilimwombea eh?
Ulimwombea.
Aha.
Nashukuru sana baba, kila tunapokupigia simu unapokea.
Oh.
Sasa kumbe amezina kwenye gari, dadake anasema anaanza kuongea mambo ambayo haeleweki, amekakamaa, hawezi hata kujitambui. Sasa nikasema imetoka wapi tena? Kwa kweli nakushukuru baba ulivyomtamkia neno ukaniambia mshike, nikamwambia baba sasa hivi anajitambua kidogo, yale maji ya baraka yalimpa unafuu kabisa.
Aha.
Basi nikampa, nikashika hapo sikioni, ukamwombea, akakaka kidogo, kila saa namuita anaitika, kila saa anaitika. Mungu akubariki sana baba. Mtoto wangu nikapumzisha, akalala hapo nyumbani mpaka saa 3. Mtoto ni mzima, hana shida yoyote.
Mpe Yesu utukufu. Haleluya. Hujaja naye, hujaja naye.
Baba yule mtoto hataki maombi, lakini nilimsihi sana asubuhi, nikamwambia naomba uje, akaniambia mama nitakuja.
Ah. Okay. Lakini yuko sasa mwenyewe kule mwe maji.
Nakwambia asubuhi aliamka Ijumaa akaenda kazini. Hana sijampeleka hospitali.
Hujampeleka hospitali yoyote. Maji ya birika tu.
Maji ya birika.
Mpe Yesu utukufu kwa ajili ya maji ya birika. Haleluya. Yes.
Nashukuru sana baba.
Barikiwe mamangu.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Kumbe kuna watu wanachukua maji ya birika wanakuwa nayo nyumbani. Na wewe? Aha, nimeshagundua sasa. Sawa. Okay, na huyu hapa.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Kwa kweli napenda kumwaibisha shetani, maana alifilisi boma ya babangu kabisa.
Hey.
Yaani baba na mama walikufa na baba alikuwa na wake wawili. Wakafa wote, alafu baba akaja kutuacha juzi juzi. Sasa huyo mke wa babangu mkubwa ana watoto wawili na mamangu ana watoto watatu. Dadangu akaolewa akaenda kwa Bwana akatuacha sisi tukiwa wawili. Na pale wakawachwa wakiwa wawili. Sasa huyo wa upande wa mamangu mkubwa ni mlevi sana, alafu alikuwa ni shetani amemshika kabisa mpaka alikuwa mwizi. Nikakazana na maombi ya nabii namba 7, kweli amenijibu. Sasa hivi sasa nikimwambia kaka acha pombe alafu ukaoe, maana boma imekuwa kimya.
Oh. Akaoe.
Ameoa kabisa, namshukuru Mungu.
Yeah!
Namshukuru Mungu maana sasa mke wake yuko nyumbani na wote wameoa wawili.
Woo! Para bo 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 bo. Woo!
Yaani ukija kwenye hiyo boma, yani boma imekuwa ya tofauti sana kwa kweli. Maombi ya namba 7 yanajibu
Hallelujah! Kwa hiyo mlibaki tu watoto wenyewe.
kabisa. Na baba alikuwa, sisi watoto tulikuwa watoto 12. Yaani tulikuwa watoto 11, wakafa 6, tukabaki 5. Lakini namshukuru Mungu maana ametulinda na majaribu yote. Sasa hivi boma imekuwa ina shai.
Yeah! Woo! Omana
Yaani imani ndo inajibu kabisa na maombi yanadumu.
Ay, wewe umetokea wapi?
Nimetokea Kimnyaki.
Oyo, oyo. Mungu wa mahali hapa anajibu wewe. Ngoja usimbe kwanza. Kwa hiyo unawaambia tu sasa wachukue imani kwa sababu
Hapa umefika kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ukija boma na wamama wapo, wa baba, sio watoto tena.
Wamama wapo, wa baba hapana.
Na ile ulevi imekwenda kule. Mpe Yesu.
Imeisha yani sasa hivi na wizi hana tena, haibi tena.
Hallelujah. Hallelujah. Barikiwe mwanangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu, barikiwe sana kaka yangu.
Oh, mimi nataka
Barikiwe sana maana umenisaidia.
asante sana mdogo wangu. Sema kaka namba 7. Jina lingine hilo. Nenda kakae mwanangu. Kaka.
Shalom kanisa. Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana asifiwe. Mimi nina kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya anayoendelea kunipa. Naendelea kushaini siku hadi siku. Mimi nina mambo mawili mazito.
Yeah. Aha.
Kwanza kuna siku nilishuhudia hapa kwamba nimepata kiwanja cha bure.
Ndio.
Namshukuru Mungu kile kiwanja kimeshalipiwa juzi wiki iliyopita 25.
Milioni 25.
Ndio.
Yeah.
Sehemu gani?
Pale Sombetini maeneo nayokaa mimi, lakini kwa chini kidogo anasema kwa diwani, lakini ni pazuri zaidi.
Sombetini hapa mjini?
Ndio.
We.
Namshukuru Mungu sana.
Umenunuliwa kiwanja cha milioni 25?
Ndio baba.
Hapa mjini?
Ndio baba.
Wewe hujalipa hela?
Hapana baba.
Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu wa mahali hapa. Ai, hebu eleza hiyo kisa hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi mwenyewe ni imani yangu na unyenyekevu na utii.
Ndio.
Huyu ni mdogo wangu ambaye ni mgumu sana.
Ya.
Nilikuwa nikimshirikisha baba sana kuhusu hilo jambo na amekuwa akiliombea sana. Lakini nimehakikisha baada ya kusaini makaratasi juzi pamoja na mama yangu. Kwa hiyo nitajengwa nyumba ya familia ya kisasa.
Ya kisasa.
Ndio. Ameniambia nitafute ramani. Kwa hiyo ameniambia niende National Housing, anataka ramani za National Housing.
Huyo mtoto ni mdogo wako? Ai sana chapa huyo.
Ndio mdogo wangu sana.
Na wewe kapokea kwa na hela kwa jina la Yesu. Shukrani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Na baba nilikuwa nahitaji hiyo kazi Palancho aifanye. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuliombee jambo hili pia.
Ameshapata kazi eti tayari. Huyu anashuhudia eti muujiza wa Palancho ameshapata kazi hapo. Aha.
Jambo la pili ambalo ni la kushangaza pia.
Ndio.
Hapa juzi juzi nafikiri mmeniona muda mrefu sijasafiri. Kazi yangu iliingia matatizo kidogo. Sio kidogo, ni sana.
Sana.
Ya, roho ya wivu iliinuka kubwa sana baina yangu mimi na mhasibu wangu kazini. Lakini nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kikundi cha wana maombi.
Ndio.
Wamesimama na mimi na kukesha na mimi usiku na mchana.
Ni kweli?
Nashindwa hata jinsi gani ya kuongea kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la ajabu sana.
Ya.
Hivi ninavyowaambia sasa hivi, yule mhasibu aliniita akaniambia, Agnes, ripoti zako zote hazina shida aina yoyote. Lakini ni mtu ambaye alikuwa amezuia kazi yangu na nikashindwa hata kusafiri.
Ndio.
Lakini hivi ninavyowaambia naondoka Jumanne.
Unasafiri Jumanne.
Ndio.
Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu wa mahali hapa.
Jumanne baba na ni ndege nasafiri.
Kelele za meneja
Hakuna tena wala mhasibu hakuna tena.
wana maombi powerful, mko vizuri kabisa. Aha.
Kabla sijamaliza, kwa sababu pia nina sadaka ya wana maombi na pia nilikuwa naomba wanizingire na kuniombea kwa ajili ya hii safari, kwa sababu ni kazi sio ndogo.
Oh.
Niko kwenye upinzani mkubwa sana kwa sababu nafanya kazi ya hela, hela nyingi sana.
Ndio. Ya hela mingi. Unasafiri kama milioni kama 20 na zaidi.
Imepanda kiwango.
Safi sana mpaka kwenye 30. Utasafiri mpaka 50 hata hamna shida.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wana maombi wasichoke kuniombea. Kitu kingine ambacho ni cha kushangaza, siku ya Jumatano nilikuja kwenye ibada hapa. Siku ya Jumatano nilikuja kwenye ibada hapa. Nikawa nimekaa pale. Hiyo siku nilishukiwa na nguvu sana. Nililia sana. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini kuna mambo yangu huwa nakuomba haunipi? Kulikuwa kuna yule mtumishi akawa ameanzisha wimbo fulani hapa kwamba Mungu tunaomba utujibu mambo yetu ambayo tunakuomba.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nikaondoka siku hiyo Alhamisi nikaenda kazini asubuhi.
Ndio.
Nilitaka nikae mkesha, lakini Palancho akaniambia hapana, kwa sababu kazi yako ina shida, wewe nenda tu ukalale ili uwahi. Basi nikaenda nikalala asubuhi, nikaenda kazini. Nimekaa kama kwenye saa 4 hivi, nikaambiwa kwamba kuna mtu ananitafuta. Lakini pale kazini sasa hivi kwa sababu ya hali ya ulinzi sasa hivi ilivyo na mambo yanavyotokea, huwezi kuitiwa mtu.
Ndio.
Meneja akasema muite huyo mtu. Akajitokea ananitafuta mimi.
Anakutafuta wewe.
Akatokea mama mmoja ambaye mimi simfahamu.
Ndio.
Lakini kumbe yule mama huaga ni wanamfahamu pale kazini, huaga ni supplier.
Ndio.
Basi akaja pale akasema mimi namtafuta dada moja anaitwa Agnes.
Ndio.
Lakini mimi sikutoka kwa haraka.
Ndio.
Meneja akamuuliza kuna shida gani? Akamwambia hapana, nina shida naye.
Aha.
Roho wa Mungu amenituma mimi namtafuta Agnes.
Ndio.
Basi nikanyanyuka nikatoka naye nje.
Aha.
Akaniambia, Agnes, samahani, mimi hunifahamu. Mimi naitwa fulani. Nimetoka mahali fulani. Mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia lakini si unaona mimi nina kazi hapa? Akaniambia najua una kazi.
Ndio.
Lakini ninaona kwamba wewe unaweza kunifanyia kazi yangu kubwa. Nikashindwa, nikasema sijui hata
Kwani hujamuuliza hata kazi gani?
Kazi gani? Hiyo kazi ni ya pale pale ndani. Basi nikamuita meneja pale. Meneja akaniambia sawa, haina shida, ongea naye. Kwa hiyo nikaambiwa, nikapewa godi niongee na yule mama. Yule mama yeye huwa anasafiri. Ni mama ambaye ni msomi na ni tajiri sana.
Okay.
Anasafiri nchi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anataka katika hilo eneo langu mimi nimpe kipande cha kazi ambazo nafanya ili aweze kuwa analeta.
Okay, iwe anakuletea wewe sasa.
Analetea mimi.
Ndio.
Kama kawaida ilibidi nimuulize baba kwanza. Nafikiri unakumbuka nilikupigia.
Oh, ndio. Ndio.
Ukaniambia ongea naye.
Ndio.
Kwa kweli watu wa Mungu mambo yameenda kuwa makubwa sana. Kumbe yule mama kwanza atampa kazi huyu hapa.
Huyu
Huyu hapa anatakiwa kwenda nchi za nje huyu. Japo nimetoa ushuhuda mapema lakini
toa tu, haina shida.
Basi kumbe yule mama ni mtu mkubwa, mimi nilikuwa sijui.
Wewe.
Akaniambia Agnes, mimi nafanya mbali ya hizi biashara nafanya pia miradi. Kuna miradi nafanya na Wamarekani.
Ndio.
Wananipa hela nyingi sana. Na nasaidia wamama wa Kimasai.
Ndio.
Basi nikawa nimemwambia basi na mimi naomba ombi langu. Kuna kanisa na abudu. Tunahitaji misaada. Na pia pale kanisani kuna wamama naona ambao pia wanahitaji misaada. Kwa sababu wewe unafanya mambo ya wamama, naomba basi unisaidie.
Ndio.
Akaniambia Agnes, kwa sababu mimi ninachotaka ni uaminifu. Fanya kazi na mimi kwa uaminifu. Akaniambia Jumanne atakuja kuonana na wewe. Kwa sababu pia nilitaka tule naye yamini. Kwa sababu kazi ambayo nitakuwa na mwasaini ni kazi za pesa nyingi.
Yeah.
Zisije pia zikaniletea mimi matatizo. Japo nimeshapewa go ahead na wakurugenzi wangu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo akakubali, akaniambia Jumanne atakuja hapa. Kwenye labda saa 5 aje atembelee hapa. Aone ni kitu gani ambacho anaweza akanisapoti.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia jambo hili tuliwekee maombi pia sana. Kwa sababu pia naona ni muujiza mkubwa.
Aisha anafanya vitu vingi mpaka hawa wanawatafutia kazi. Wamama mpo?
Kwa hiyo akawa ameniambia wakati wa ibada anaomba nimpigie simu ili aweze kuongea neno lolote kwa sababu hayupo.
Okay.
Alikuwa aje leo lakini ameshindwa.
Uliniambia tu atakuja Jumanne. Hebu sasa wana maombi wapokee sadaka yao alafu waseme neno ili aende. Kwa sababu kuna safari kweli ya milioni 30 anaenda kesho kutwa na anahitaji ulinzi pia. Kwa sababu kuna vita ambavyo vinatokea tokea hapo kazini. Na milango vita unaona ile vita kwamba inafungua mlango mkubwa?
Ndio baba.
Imefungua mlango wa huyo mama sasa.
Ndio.
Na huyo mama ndio baraka ziko kubwa zaidi tena kuliko pale. Kwa hiyo wana maombi waweke weka hiyo sadaka yao hapa alafu wakuombe. Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu we.
Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Mungu we. Mungu we.
Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Mungu we. Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu we.
Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Mungu we. Mungu we.
Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Mungu we. Anajibu na wamama. Naomba mwingine, simama hapa. Simama hapa. Ameshapokea baraka.
Shalom watumishi wa Mwokozi.
Shalom, shalom.
Mimi natokea Dar es Salaam.
Unatokea Dar es Salaam?
Ndio.
Ndio.
Sasa hizi niko hapa na mwezi mmoja na kama wiki mbili hivi.
Hapa.
Hapa.
Aha.
Arusha hii.
Ndio.
Nilikuja, nilisikia kuna kampuni moja inafanya miradi ya kilimo na umwagiliaji ambayo inachukua kwa mkataba.
Aha.
Nimetoka Dar es Salaam sina hela, nikawa nimefikia kwa dadangu yule pale Jerumana.
Aha, fanya hivi dada. Oh.
Sasa nimezunguka Dar es Salaam kwenye makanisa, nimefika kila ninachokifanya hakifanyiki, lakini leo ninasimama mbele yenu hapa.
Aha.
Nina kila sababu ya kumwaibisha shetani.
Yeah!
Kwa sababu shetani alinifilisi, nilikuwa ni mtu na mali zangu na magari yangu, ilifika hatua Sina hata shilingi 1000.
Hey, we mama we.
Ila
Ulikuwa na magari?
nilikuwa na magari na viwanja na nyumba, nilikuwa na maisha mazuri sana na mabiashara. Nikafilisika.
Ulikuwa hata unaenda mpaka nje?
Nilikuwa naenda mpaka Ulaya, yani Marekani wapi, yani states za Marekani nyingi, Uingereza, Ujerumani, Holanzi, Ufaransa, yani nilikuwa ni mtu nafanya biashara za international. Lakini ilifika hatua hata shilingi 1000 nikakosa.
Na hiyo dada amepaa kule kote. Pita kote.
Sasa nilivyokuja hapa kwenye hiyo kampuni nataka kufanya mradi wa kilimo lakini sina pesa. Ndio dadangu akaniambiaje? Njoo nikupeleka kwenye kanisa letu. Nikamwambia dada hapana, mimi nimechoka bwana.
Hasabu sana kanisa lenu eh?
Nikamwambia dada mimi nimechoka, unajua nimetoka Dar es Salaam, nimeomba sana, maisha yangu yabadilika. Akasema hapana, naomba hii iwe mara ya mwisho.
Wewe umeshazungukaga kwenye makanisa mpaka unasema sasa dada mimi nimechoka.
Nilishanyanyua mkono kichwani nikasema sasa inatosha. Nikaja mara ya kwanza, mara ya pili, kuna siku nikakuona ukaniombea ofisini.
Yeah. Ndio.
Basi baada ya hapo nikaenda kwenye ile ofisi ya wale watu wanaochukua hiyo miradi, kweli nikaongea nao. Nikaanza kupigia watu kuomba misaada. Napata hela, nimeshaanzisha mradi wangu, mradi unaendelea, nimebakiza sehemu ndogo tu. Msaada mkubwa ulipokuwa unatoka juzi Ijumaa, naye akakata mawasiliano akasema mimi siwezi kukusaidia tena. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa tena inakuwaje? Hivi kweli nitafika? Nimebaki sehemu ndogo hivi. Naambia dada nimetuma ujumbe kuomba hela sehemu fulani lakini naogopa, hata nimemfuata chumbani kwake nikajificha, nimeacha simu sebuleni. Mara ujumbe unaingia kwenye simu, nikamwambia naogopa kwenda kupata jibu, akaniambia nenda, Mungu yupo. Nikaenda kwenda kuangalia simu nakuta ujumbe unasema hivi, nipigie Sandra, niko hapa. Dada mmoja wa UN rafiki yangu, nipigie, niko hapa Arusha. Mwingine naye anafanya benki, ananiambia niko na wewe yani mpaka unamaliza huo mradi.
Yeah! Woo!
Yule dada wa UN nikaonana naye akaniambia yani sitokuacha na mradi utamaliza kwa gharama yoyote, na ni mradi mzuri ambao unaenda kuninyanyua tena juu wa mamilioni ya hela.
Mbezo tukufu, hallelujah. Kwa hiyo umefika hapa, Mungu sasa ameanza kurudishia kwenye nafasi yako, anakupeleka sasa.
Ananirudisha sasa kwenye level yangu.
Karabashaparoko sopra. Mungu wa mahali hapa anajibu we. Mungu wa mahali hapa anajibu.
Nawaambia wana kanisa hili, kuweni na imani na nabii wetu, kuweni na imani na maombi yanayofanyika hapa, kwa sababu sio tu kazi ninayoifanya mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa hizi nimeshaanza kunegotiate na watu wa Ufaransa nianze kuuza bidhaa zangu nje. Yaani jamani, nawaombeni, baba yetu yuko vizuri, nimezunguka
Yeah! Umezunguka zunguka.
sana.
Nimezunguka kote kote, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna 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 Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Kwa hiyo mimi Dar es Salaam sirudi tena, nahamia Arusha moja kwa moja.
Hey!
Na kanisa hili ndio mahali pangu, sibanduki.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Huyu hapa mshirika wa Dar es Salaam tumeshampata huyo. Kwa hiyo jiandae nawe kwenda maeneo ya Ufaransa, kwa sababu kuna matumaini ya mtu ukikatwa lazima aje kwenye ile level, lazima aje kwenye ile nafasi yake. Kwa atashangaa nao nabebwa wakati fulani huyo. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maduta enye Kiswahili.
Roro Kimasai lalo daikani.
Aishukuruto nanu Enkai ai amu aarripito, akaarripito enenking'asia naa kaishukuruto tukul.
Oh. Oh.
Aewuo daa alo ang' aa taata atii.
Oh. Umerudi nyumbani kwenu kwa sababu ulikuwa kwa ulikozaliwa, sasa umerudi kule.
Ee.
Aha.
Ore naa ng'ole Nalo ainepu enkiti wueji apa naata.
Sehemu yako ulienda kukuta?
Ee. Nishaku orpayian adung'oki enkiti wueji.
Mume wako alikukatia kasehemu eh?
Orpasinta lai. Najo maun ene. Akashomo ake nadung'u openy ewueji.
Ukaenda mwenyewe ukajiongezea.
Ee.
Jamani huyu mama. Yaani alifukuzwaga, sasa ameomba ameomba ameomba, sasa amerudi. Sasa aenda kukuta kasehemu shemeji yake alimkatia. Akasema wewe unijui na upako huu. Ngoja. Akaenda akajue.
Nauniho akashomo taa naikisarrisar oonkayiok.
Hey, kwa hiyo ulienda ulipokata ukaanza kuotesha.
Ee. Najoki nkayiok entunuk entoorreree.
Ukaambia vijana wako tushambulie haraka haraka.
Ee. Neelotu esintani ai.
Shangazi.
Naunito nona kuruma.
Sindani maana yake wifi. Ndio wifi akaja.
Neelotu najoki takwenya. Najoki iko haya. Kang'ae nikitiaka tuuno ene?
Nani amekwambia fanye?
Najoki akatuuno amu kenkiek anya. Nilepilep omehomo. Negira ore duo nekenyu ilo pasinta lai najoki kang'ae nikitiaka tuuno ine?
Shemeji naye sasa.
Ee, najoki enkiek anya najoki nchoo amu kisipu. Menelo nalotu nanu maombi.
Ndio.
Ee.
Mpe tukufu sasa. Watu wanaona maombi ni wajasiri kama simba. Hawanyamazi mpaka wamewinda. Mpe na huyu, mpe na huyu. Mpe na huyu. Safi sana. Usikunyanyase.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi naitwa Majasu. Mimi tarehe 24 mwezi wa 8 nikatoka hapa kanisani nikafika nyumbani. Kuna mama mmoja akaniita, Mama Jasu njoo. Kaambia unanitia nini? Akasema naona umechoka na maisha ya kuishi. Kaambia kama unanidanganya. Nikaingia ndani akavuta draw akanihesabia 800,000. Akaniambia kajenge ile nyumba yako.
Rudia tena, hebu rudia tena, hebu rudia tena.
Akaniita Majasu umechoka na maisha?
Umechoka na maisha?
Ya Nikasema labda unanidanganya.
Ukaambia ndio.
Akasema njoo ndani. Nikaingia, akavuta draw hivi, akatoa, sema nataka nikupe milioni 1 lakini nitakupa 800,000.
Akahesabu kabisa.
Akahesabu kabisa. Mimi sijaamini kweli. Na usiku huo sijalala na mtoto wangu akasema mbona mama ulali? Nikamwambia naombea hii hela kwa sababu sijaamini.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hey! Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna hata hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna Mungu kama Shalom.
Nakumbuka kuna mchango baba alisema sijui alikuwa anaenda Tanga. Nikatoa nikamwambia Mungu nipe vitu viwili. Nipe kazi ambao nitalipwa mshahara ambao nitapenda mwenyewe. Na kuna kitu kingine ya siri ukinipa tu mshahara wangu wote sitauangalia, nitakutolea. Na Jumapili iliyopita nilimtolea yote na bado nitamtumikia na nitamtolea.
Kwa sababu amekutendea.
Amenitendea zote, nimeshaziona.
Yote.
Yote.
Mpe Yesu tukufu. Haleluya. Kuna hiyo ya pembeni. Mshahara tunasema lakini kuna ya pembeni. Haisemwi lakini imetendwa pia. Haya, huyu hapa mwingine.
Shalom kanisa.
Shalom.
Nilikuja kutoa ushuhuda mwezi wa 8, Jumapili ya tarehe 15 kitu kama hicho.
Yeah.
Kwamba kazini kwangu kuna watu waliripoti kwamba mimi kuna kabila fulani silitaki pale kazini. Nilipokuja kutoa ushuhuda kwa sababu siku hiyo watu walisubiri ndani ya mwezi mmoja hakuna ambacho kimefanyika kuweza kufukuzwa kazi. Kwa hiyo nikaja kutoa ushuhuda hapa, mtumishi wa Mungu akaniambia hao waliopanga wao wafukuzwe kazi watafukuzwa wao wenyewe.
Ndio.
Nimetoka hapa Jumapili tarehe 17 mwezi wa 8. Yule mtu ambaye alikuwa anahamasisha watu alituma email kwa mabosi kwamba ameacha kazi yeye mwenyewe.
Akaondoka mwenyewe.
Sikuweza kufahamu labda yeye ndio mwanzilishi wa ile issue.
Okay.
Nikaendelea tu kuwepo kazini. Jumatatu nikatumia email na mabosi ambao walikuwa wametumia habari ya hiyo issue kwamba Ijumaa saa 5 niweze kukutana nao kudiscuss lile swala. Nilifika pale.